Umoja wa Ulaya umetahadharisha kuhusu kasi ya kupungua kwa barafu katika mlima Kilimanjaro, hatua inayotajwa kuathiri kwa kiasi kikubwa mazingira na maisha ya jamii zinazotegemea rasilimali za mlima huo. Akizungumza wakati wa ziara ya mabalozi wa Umoja wa Ulaya waliotembelea hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, balozi wa Finland nchini Tanzania Bi Teresa Zitting amesema hali ya kuyeyuka kwa barafu la kilele cha Uhuru ni ishara wazi kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanaikumba dunia.
Katika Kilimanjaro nimepata fursa kutembelewa na ugeni wa mabalozi kutoka nchi za Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ambao jumla walikuwa 12. Tumepata fursa ya kuongea nao, moja kuwaelezea vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro, lakini pia kuwaelezea shughuli za utalii ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi na kuwaelezea namna ambavyo hifadhi inajihusisha na jamii au vijiji vinavyopakana moja kwa moja na hifadhi, namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro hususan wale kutoka katika vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi wanavyoweza kunufaika na uwepo wa hifadhi katika maeneo yao. Lakini pia mwishoni tuweza kuzungumzia kwa kifupi changamoto ambazo tunazipitia na ambazo tunaona kwa mataifa yao kwa uwezo wao wanaweza kutusaidia, ikiwemo changamoto ya teknolojia mahususi kwa ajili ya vyoo mlimani, sababu ni kweli tuna vyoo lakini bado havikidhi mahitaji ya sasa, hasa ukizingatia kwamba ni vyoo ambavyo sisi kama hifadhi tunafikiria tungepata teknolojia ambayo ni ya sasa ambayo ipo katika ulimwengu ulioendelea, labda ingetusaidia kuweza kuondokana na changamoto hii ya vyoo mlimani. Kwa hiyo ndio tumezungumza nalo kwa marefu sana, na wameonyesha uwezekano wa kuweza kushirikiana na sisi katika kutatua changamoto hiyo.
I haven't climbed it myself. My son climbed it and he described how demanding but very, very beautiful it was. We were just inside there for a few hundred meters, and I must say it's amazing. The nature is absolutely amazing, but it seems to change over the various zones, and it differs. But we learned that there is a lot of tourists. There is about 5,000 per month, getting us to 60,000 per year. That is really very many. So I understand also the thinking how to take care of this in the best way. But then when it comes to climate change, that's a very difficult and a question that it has so many impacts on our lives.
Mlima Kilimanjaro ni chanzo cha maji yanayotumika katika vijiji vyote vinavyozunguka mlima Kilimanjaro unavyoenda mpaka Tanga vingine. Lakini kwa hiyo utunzaji wa mlima Kilimanjaro hauanzii tu mlima Kilimanjaro pekee, pia unaanzia kwenye vijiji vinavyozunguka huo mlima ambao unatengeneza pia kulinda theluji ya mlima Kilimanjaro. Kwa taarifa hiyo, kwa hiyo tunasaidiana pamoja na wanavijiji wanaotuzunguka na tuweze kuendelea kuitunza hii theluji ya mlima Kilimanjaro na waendelee wananchi wanaozunguka mlima huu kupata faida za maji pamoja na malisho ya mifugo yao yanayozunguka kwa chini ya mlima Kilimanjaro.
First of all, we are very active in the multilateral framework, so we are a very strong player in the UN framework, but we have also come up with policies in the European Union which are very we call the Green Deal, where we really try to achieve that there's a zero balance, with carbon monoxide, carbon dioxide and other things. We really try to achieve the Paris goals, of the multilateral agreement. So for us, we're very committed on that, but we also know, of course, that Europe has caused a lot of pollution as well, and we want not to put that on the burden of Africans. What we see, for example, in Tanzania is you have a lot of forest. You can really also join the carbon monitoring system. There's a lot of opportunities, where we can work together in order to balance this. It's very clearly a global issue.